Niko na maombi mawili hapa. Mimi naamini katika maombi. Mimi naamini katika maombi kupitia jina la Yesu. Yote yanawezekana. Dumuni sana katika maombi, mkisali kila wakati. Ni neno la Mungu. Sasa niko na maombi mawili hapa. Ombi namba moja, ndoa kwa mabinti. Mabinti, ndoa kwa mabinti. Ombi namba mbili, uzao. Ndoa kwa mabinti. Mabinti wengi wamejikuta hawaolewi bila wao kujua kwamba sababu ni nini. Sasa swala la ndoa ni swala la kiungu. Hauhitaji utumie akili yako. Ukitaka kutumia akili yako utajikuta unavaa nguo nusu uchi ukijua kwamba ili wakuone, kumbe ndo unazidi kuzama kwenye giza ambalo ni giza la hatari. Sasa ili uolewe unahitaji neema ya Mungu na nuru ya Mungu ili kumulike. Na unahitaji mahusiano na Mungu ili Mungu apate kukupa mtu sahihi. Mabinti wengi na wanawake wengi hawajaolewa, lakini niko na maombi hapa, na kuna wengine hawana uzao. Unaweza kuolewa usipate uzao, lakini naamini katika jina la Yesu, all things are possible to him that believes. Yesu alimwambia mtu mmoja, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Nami nakwambia all things are possible to him that believes right now. Yote yanawezekana. Naamini, naamini. Yesu akasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kila muombalo hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa ili Mungu aendelee kutukuzwa ndani ya Kristo Yesu, tunahitaji kupeleka mbele za Mungu ili Mungu afanye kupitia jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, neno lako linasema yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Yuko mtu mmoja ameamini neno lako wakati huu, ananitazama wakati huu, ameamini neno lako wakati huu, ananitazama wakati huu, anaamini katika maombi. Baba, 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 natamka binti yoyote ambaye Bwana hajapata kuolewa, naachilia nuru yako ikamwangazie. Naachilia nuru ya Mungu juu yako. Naachilia nuru ya Mungu juu yako kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu. Naachilia roho ya ndoa, naachilia roho ya ndoa, naachilia roho ya ndoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia roho ya ndoa juu yako, naachilia roho ya ndoa juu yako, naachilia roho ya ndoa juu yako kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu. Neema ya Mungu ikawe juu yako, ukapate kuolewa, ukapate kukutana na mtu sahihi. Mungu akakupe mtu sahihi kupitia jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikukutanishe na mtu sahihi kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Ombi namba mbili, ombi namba mbili, uzao katika jina la Yesu. Wewe ambaye hujapata uzao, kwa mamlaka na uweza wa jina la Yesu, nafungua milango ya uzazi juu yako. Kila kilichotamkwa juu yako, kila kilichofunga tumbo lako, kila kilichofunga tumbo lako kinanisikia. Naachilia nguvu ya Mungu ikaribu kila kifungo ndani ya tumbo lako la uzazi. Ikaribu nguvu ya uharibifu ndani ya tumbo lako la uzazi. Naachilia nguvu ya Mungu. Naachilia nguvu ya Mungu ikalete uzao juu yako. Ikalete uzao juu yako kupitia jina la Yesu. Na kuna wengine wanapata mimba lakini hawafanikiwi kuzaa. Hayo yanayokula watoto ndani ya tumbo lako na yaamuru kwa jina la Yesu, kwa mamlaka na uweza wa jina la Yesu, kwa uweza wa jina la Yesu. Natuma nguvu, natuma nguvu online, natuma nguvu online in the mighty name of Jesus. Natuma nguvu ya kwenda kulinda na kutengeneza tumbo lako la uzazi kupitia jina la Yesu. Naachilia nguvu ya uzao juu yako. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Yeyote mmeombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Pokea ndoa, pokea roho ya ndoa, pokea uzao, pokea uzao kwa mamlaka na uweza wa jina la Yesu. Na yatamka haya juu yako. Pokea ndoa kwa jina la Yesu. Pokea roho ya ndoa kwa jina la Yesu. Amen.